Mzuzwa, Stephane Aziz Ki na Maxi ni watu ambao wanabadilishana nafasi mara kwa mara, hali ambayo inafanya wachezaji wa Azam mara nyingi kutoka kwenye maeneo yao ya asili.
Mzize anapambana na boli. Mzize anapita katikati, anamwekea sasa Zize, Mzize Clement. Oh, wow! Ni mtu wa maana kabisa huyu, mtu wa maana sana Clement Mzize. Soka ni burudani, soka ni raha. Raha yenyewe ni kuitazama Young Africans, burudani yenyewe ni kuitazama Young Africans. Maskini Mustafa Mohamed, ice cream zimeyayuka, zimeyayuka bwana ndani ya friji. Mzize katikati yao amekwenda zake, ameondoka na kuachia manyoya tu pale. Mguu wa kushoto unagusa katika maeneo mazuri kabisa. What a goal, what a striker! Raha sana kwa wananchi. 1-0 Young Africans katika ubora mkubwa sana Ayub.
Katika eneo kubwa Clement Mzize analazimisha kutoka pembeni. Anayemwona mbele yake ni Stephane Aziz Ki ambaye anaiacha pasi ya saba ya assist.
Aziz Ki alipiga hat-trick. Mudathir Yahya pass kwenye pressure, anapoteza Kipre Faisal, Zanzibar Finest anabembeleza pita hapa, anamwekea sasa Kipre Junior. Kipre ndani ya penalty area, Kipre Junior anaweka ndani kule, wanasimama vizuri katika nafasi ngino. Jibril Sila, nimetoka kumzungumza muda mfupi uliopita, anainyanyua Azam Football Club akiweka mpira kambani, moja kati ya mawinga washambuliaji wazuri sana. Djigui Diarra macho anamtoka, anashangaa nini kimetokea hapo. Kigugumizi ndani ya penalty area, walinzi wakazembea, inamkuta katika nafasi wakati wa Hashim Ibwe akiwa na Lampard Electronic wanafurahi. Mashabiki wa Azam nao furahi na rejea, wanasema sisi si waoka mikate, ni lazima tukande. Tazama kazi nzuri ya Fei Toto Zanzibar Finest, akaacha pasi asali sana ile, akaingia Kipre ndani ya eneo katika nafasi nzuri, namkuta Sila Jibril. 1-1 on scoreboard. Ayub.
Ilikuwa ni wakati ambao Kipre Junior aliiomba nafasi na kupata eneo kubwa zaidi la kufanya uamuzi. Ni eneo ambalo alilazimika yeye kuingia ndani na kudrive kabla ya Jibril Sila kuwa kwenye eneo sahihi na wakati sahihi wa kupokea ule mpira kukandamiza kwenye mkamba.
Faisal Lusajo, pasi ndefu kumtafuta Jibril Sila, mpira ndani ya eneo la kuchezewa, ka cross ndani kule, bado ni Faisal. Wefei Toto, wefei wewe, anaomba radhi kwa wananchi Yanga. What a moment, what a moment! Anaambia samahani wananchi, mlinilea vizuri, yote alipita, ni riziki tu. Faisal Salum Fei Toto Abdallah, inapendeza, inavutia, lakini haisaidii kitu. Wakati wa Hashim Ibwe anasema kiko wapi? Kiko wapi? Zungumzeni tena. Tazama pasi ndefu hii kama ice cream, pasi tamu kama strawberry, inamkuta Jibril Sila, anaiweka katika upande wa pili. Sopa anapambana na yao, Faisal anakanda, anakandamiza Zanzibar Finest, weka bao la pili kwa mara ya kwanza, anaifunga Yanga akicheza against Yanga. Ni Faisal Salum Fei Toto Abdallah.
Kilichokupa furaha ipo siku kitakuliza.